Vigeregere na shangwe kutoka kwa wanawake wa wilaya Hanang' wakiongozwa na mkuu wa wilaya Hanang' Mheshimiwa Alimishi Hazali wakati wakiingia katika ukumbi wa Rode leo Machi 4 mwaka 2025 wakiadhimisha kongamano la wanawake kiwilaya kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8. Katika kongamano hilo lililohudhuriwa na mamia ya wanawake, zimetolewa mada mbalimbali za ujasiriamali kutoka kwa wataalamu wa halmashauri, ambapo kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Gaudence William, ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Hanang', alieleza fursa za mikopo na malengo ya halmashauri kuwainua wanawake, zikiambatana na elimu kutoka katika taasisi za kifedha, burudani, ikifuatiwa na hotuba ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya Hanang' akielezea fursa ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri ikiwemo mikopo ya asilimia 10 kutoka katika mapato ya ndani. Awali alitoa rai kwa wanawake kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya ukatili, kwani vimekuwa chanzo cha kukwamisha ndoto hususani za watoto.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka bayana msimamo wake dhidi ya ukatili wa kijinsia na kusisitiza umuhimu wa kubaini fikra ili kujenga jamii yenye upendo na usawa. Serikali yetu imedhamiria kushirikiana na mataifa mengine katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Vile vile serikali imechukua hatua zifuatazo: kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto unaitwa MTAKUWA. Serikali kuhusu mashirika ya kitaasisi mbalimbali nchini kuwa afua na kupambana na ubaguzi wa kijinsia na kadhalika. Hivyo basi, wananchi kuyatumia madawati ya majukwaa haya katika kuunga mkono juhudi hizi za kupambana na ukatili wa kijinsia. Ndugu wananchi, kuhusu kumwezesha mwanamke kiuchumi, halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha 2024/25 hadi kufikia Februari 2025 imetenga kiasi cha bilioni 1.3 na hadi sasa imetoa jumla ya mikopo ya kiasi cha milioni 500.4, ambapo vikundi 22 vya wanawake vimewezeshwa mikopo zaidi ya milioni 300.3. Sisi wanawake wa wilaya Hanang' tuna nafasi kubwa ya kubadilisha jamii kutokana na mashirika ushirikiano mzuri baina yetu kwa maeneo haya. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 nitazindua rasmi jukwaa la wamama wa wilaya Hanang', lakini lengo la wazo hili ni kuhakikisha wanawake wote tunakuwa pamoja. Hatuwezi kubatilisha vikundi vyenu, lakini kikundi hicho kinakuwa cha wilaya ya Hanang' kwa maana tarafa zote 5. Na mimi kama mkuu wa wilaya nakuwa tu ni mlezi, lakini mnakuwa na uongozi wenu, mnakuwa na taratibu zenu, mnakuwa na katiba zenu. Lengo tunaposema asilimia 4 ya mwanamke, hii asilimia 4 je, inaenda kwa kina nani? Na hawa wanawake leo tukiwatafuta kwenye ile asilimia 4, tumeambiwa milioni 300 imetoka kwa ajili ya kina mama. Je, ile miradi ina tija? Tuko pamoja? Lakini tukawa na umoja wetu na mwenyekiti ambaye mnaona nyinyi anawafaa. Sisi wakuu wa wilaya leo mimi nipo, lakini mkuu wa wilaya mwingine atakayekuja bado atakuwa na nyie, kwa sababu ni jukwaa ambalo litatambulika kiwilaya.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, nataka nitoe tu machache kwa sababu muda pia sio rafiki. Ni kweli halmashauri yetu ina kiasi cha bilioni 1.3 kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia tunataka tuwawezeshe wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu waweze kuzalisha ajira, kuzalisha uchumi, ili wakina mama hawa wawe mabilionea, wawe mamilionea wa kesho. Na tunategemea kutengeneza vikundi vya kina mama, Vikundi vya vijana ambao kesho na kesho kutwa vitakuwa vinatoa ajira kwa watoto wetu wa wilaya Hanang', lakini pia wawe ndio matajiri watarajiwa. Inasikitisha sana kuona wafanyabiashara wanatoka nchi jirani wanakuja kufanya biashara ambazo sisi wenyewe wazawa tuna uwezo wa kuzifanya. Natamani sana zile biashara ambazo sisi tunaweza kuzifanya basi tuzifanye kwa weledi mkubwa, na sisi tutasimamia kuhakikisha fedha zote ambazo zimetengwa zinaenda kwa wajasiriamali hawa, lakini pia nyinyi pia muwe na discipline ya kutunza mkopo, fedha mtakazokuwa mmepangiwa, lakini muweze kuzirudisha kwa wakati tuweze kusaidia wajasiriamali wengine.
Kabla ya kongamano hilo, mapema lilitangulia zoezi la matendo ya huruma, ambapo mkuu wa wilaya Hanang' Mheshimiwa Ali Mishi Hazali akiwa ameambatana na kaimu mkurugenzi mtendaji aliwaongoza wanawake katika hospitali ya wilaya Tumaini kutoa mahitaji mbalimbali katika wodi ya wazazi na watoto.
Tumekuja kufanya matendo ya huruma, tumetoka kwa kina mama kwa maana waliojifungua watoto wachanga, lakini pia tumesema pia tusipite hapa kwa ajili ya watoto. Kama tunavyojua watoto ni taifa la kesho, na tumeona Mheshimiwa Rais ambavyo anavyowekeza kwenye mahospitali hususan ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tumekuja na zawadi ndogo, lakini kwa Mungu hakuna kitu kidogo. Kwa hiyo naomba mkipokee. Basi na sisi tunasema kwamba tunawapenda kama serikali na serikali inawapenda watoto.
Alikuwa mtoto akawa binti, leo kiongozi, mfano wa kuigwa. Sifa, sifa ya kuwa mama, lazima kuwa na huruma.
Makofi mengi kina mama.